Msikilizaji na mtazamaji wa A Digital, ni kueleze tu kwamba namna ambavyo uchaguzi wa Afrika Kusini unavyofanyika ni tofauti kabisa na uchaguzi wa hapa nyumbani Tanzania. Wao kwanza wanachagua wabunge, kisha uchaguzi wa wabunge ukishamalizika, wale wabunge ambao wamepata nafasi wanaingia katika bunge na kisha wao ndio wanachagua sasa nani atakuwa rais wa nchi ya Afrika ya Kusini. Wanapiga kura kumchagua rais. Kwa hiyo rais wa Afrika ya Kusini achaguliwi na wananchi moja kwa moja, ila wale wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi ndio ambao wanapata nafasi ya kwenda kuchagua rais kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo huu ndio utaratibu ama mchakato wa kuweza kumpata rais wa Afrika Kusini. Sasa kwa uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na mvuto wa kipekee, na mvuto umeletwa kulingana na namna ambavyo chama cha ANC, African National Congress, ambacho kimetawala kwa muda tangu mwaka 1994, uchaguzi wa kwanza ambao uliondoa ubaguzi wa rangi katika nchi ya Afrika Kusini, na rais wa kwanza Nelson Mandela, rais wa kwanza mweusi, akaweza kutawala pale, na kuanzia hapo ameendelea kuwa chama kinara katika siasa za Afrika Kusini. Lakini haimaanishi kwamba hakuna vyama vya upinzani. Chama cha Democratic Alliance ni chama ambacho kimekuwa kikiendelea kukisumbua chama cha ANC katika kura kila uchaguzi unapokaribia. Lakini pia kimeibuka chama cha EFF cha Julius Malema na chenyewe kimekuwa kinatia joto katika uchaguzi. Sasa joto limeongezeka zaidi baada ya chama cha MK, Mkhonto wa Sizwe. Chama hichi ambacho tafsiri yake Umkhonto wa Sizwe maana yake ni mkuki wa taifa. Sasa moto ama joto la chama hiki limeletwa na mazingira mbalimbali. Jambo la kwanza, neno Umkhonto wa Sizwe lilikuwa likitumika na chama cha ANC kwa ajili ya makamanda ama vijana wake mbalimbali ambao walikuwa wanaandaliwa kwa ajili ya kukilinda chama na wanaonekana kama hawa ndio wapambanaji mashuhuri ndani ya chama. Kwa hiyo walikuwa ni sehemu ya pati ya chama cha ANC. Sasa kuanzishwa kwa chama ambacho kikatumia jina ambalo limekuwa linatumika kama sehemu ya utambulisho wa wale vinara wa kisiasa ndani ya chama cha ANC kulitengeneza mvutano hapa na pale mpaka wakafikishana mahakamani, ambapo MK kwa maana Umkhonto wa Sizwe wakashinda. Mahakama ikaamuru kwamba hili ni neno ambalo linaweza likatumika na yoyote kwa sababu ni neno lenye mazingira ya kitaifa, kwa hiyo yoyote anaweza kulitumia na halimilikiwi na ANC peke yake. Kwa hiyo Umkhonto wa Sizwe MK wakawa wamekubaliwa kukisajili chama chao na kikatambulika rasmi sasa kwa kutumia jina hilo, na ikawapo umaarufu mkubwa, kwa sababu kwa nini ANC waende kushindana nao mahakamani? Sasa haikuishia hapo. Mvuto mwingine, aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma akajiunga katika chama cha MK, na baada ya kujiunga kwenye chama cha MK kikapata nguvu kubwa sana. Baada ya kupata nguvu, wengi wanabashiri kwamba huenda kitasumbua sana kwenye uchaguzi huu. Sasa mvuto mwingine ukaja kwamba yeye mwenyewe Jacob Zuma alikuwa anataka kugombea katika jimbo ili awe agombee kama mbunge ili apate uwakilishi bungeni, lakini amewekewa pingamizi na hukumu imeshapita. Ile hukumu moja kwa moja ilipopita imemtaka asigombee kulingana na kesi ambazo amewahi kufunguliwa, na katiba ya Afrika Kusini inazungumzia kwamba ukiwa umeshtakiwa kifungo cha kuanzia miaka kadhaa basi ustakiwi kugombea. Na yeye yule alifungwa, alihukumiwa kifungo cha miaka 15 gerezani, lakini msamaha wa rais baada ya kutumikia kwa muda mfupi sana, takriban miezi miwili hivi kasoro, akawa ametoka. Kwa hiyo yeye akapinga kwamba hakutumikia miaka 15, alitoka gerezani kabla ya hicho kifungo kukamilika. Lakini waliomkatia rufaa wakasema sababu tayari hukumu ilikuwa imeshapita, yeye alitoka kwa rufaa. Sasa maana yake anahesabika ni kama alikuwa amefungwa kwa miaka 15, lakini yeye ametoka kwa msamaha, haibatilishi ile hukumu ambayo ilikuwa imetoka. Kwa hiyo hatakuwa sehemu ya mgombea, lakini amebaki kwenye chama cha MK kama mwanasiasa kinara anayekipushi chama hicho kiweze kusogea kwenda mbele, na wengi wanatarajia kulingana na nguvu zake za kisiasa, hususan katika jimbo la KwaZulu Natal ambalo mara nyingi ANC imekuwa ikipata kura nyingi zaidi huko, kwa wanategemea chama cha MK kupata kura nyingi katika eneo hilo. Sasa kama kitapata kura nyingi na DA, kwa maana Democrat Alliance, na wenyewe wakapata viti kadhaa, unaona vinakwenda kupungua vile viti vya chama cha ANC. Na hapo bado sijazungumzia chama cha EFF cha Julius Malema, na chenyewe kikipata viti kadhaa, tafsiri yake kinakwenda kuondoa wingi wa viti bungeni vya chama cha ANC. Sasa wabashiri wa mbalimbali wa kisiasa na kutazama siasa za kimataifa wanajadili kwamba huenda tukashuhudia serikali ya mseto pale Afrika Kusini. Sasa mseto baina ya chama kipi na kipi ndipo ambapo watu wanafikiri kwa umakini zaidi. Kwanza hawaoni kama inawezekana ndoa ya chama cha ANC na DA, kwa maana DA, Democratic Alliance, kama hawakutani sana, lakini wanaona kwamba ni rahisi sana ANC kuungana na EFF ya Julius Malema ambaye kisiasa anaonekana ni mpinzani kweli kweli, kwa sababu amekuwa sera zake akitaka rasilimali zilizoko Afrika Kusini zimilikiwe kama si kutwaliwa na Waafrika asilia katika nchi ile ya Afrika Kusini. Amekuwa na mtazamo huo. Kwa katika mtazamo wake huo ameonekana kama anaungwa mkono na vijana mbalimbali ambao wanataka kuona wao wakishika uchumi katika nchi ya Afrika Kusini. Hiyo ni sehemu ambayo ya mjadala. Lakini Julius Malema, moja kati ya tuhuma zake ambazo amekuwa mara kadhaa akishutumiwa ni kwamba anaonekana kama anakisaidia chama cha ANC kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini? Yapo baadhi ya majimbo ambayo kwenye chaguzi nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika yeye amekuwa apeleki wabunge katika hayo maeneo. Sasa kama apeleki, basi unakuta ANC wanashinda, wanapata ushindi wa bwete katika mazingira ambayo huenda wangekumbana na EFF, mchuano ungekuwa mkali zaidi. Kwa hiyo wengi wanabashiri kwamba ni kama amekuwa pia akikisaidia kupata nguvu, kwa sababu kutokuweka wagombea kwenye baadhi ya majimbo imekuwa kama ikikisaidia chama cha ANC. Kwa hiyo ni rahisi sana yeye kuweza kuungana na ANC kutengeneza serikali ya mseto kuliko kuiona DA kuungana nayo. Lakini sasa kama wakiungana, kumekuwa na hofu pia ya wawekezaji pale Afrika Kusini kwamba sera huenda zikabadilika. Ukitazama sera za EFF hazilandani na sera za ANC. Kwa hiyo ule muungano wao, kwa maana huo serikali yao ya mseto kama ikiwezekana, inaweza ikatengeneza sintofahamu zaidi, huenda hata kwa wawekezaji kwa sera kubadilika hivi isivyotarajiwa. Hiyo ni sehemu ya hofu ambayo imejengeka kwa watu ambao walikaa kwa muda kulingana na aina ya siasa zinavyojengeka. Lakini pia inaonekani kama ni rahisi zaidi kuungana na Umkhonto we Sizwe kulingana na mtu kama Jacob Zuma, siasa zake zilivyo na sasa hivi namna ambavyo anakitazama ANC. Na wapo watafiti wa mambo wanasema kwa sababu Jacob Zuma hajarudisha kadi ya wanachama ndani ya ANC, na aliwahi kuhojiwa na chombo kimoja cha habari pale Afrika Kusini kwamba kwa nini hajarudisha kadi wakati amejiunga na chama kingine cha upinzani. Akasema yeye ni mtu ambaye anaamini katika siasa za ANC na bado ana imani yeye ni mwana ANC. Kutoka kwenda kwenye chama kingine aiondoi yeye kwamba ni sehemu ya watu muhimu ndani ya chama cha ANC. Kwa hiyo na anasema hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumnyima haki yake ya kumiliki kadi ya ANC. Kwa hiyo unatazama hivyo. Kwa wengi wanamuona labda ni kwa anawezekana ana nguvu kweli hizo za kisiasa, lakini endapo ataona chama cha Umkhonto we Sizwe kinataka kuungana, huenda akaamua ku calm down na kuungana. Lakini kumbuka yeye binafsi ameonekana tu ndiye anayesigana zaidi na Ramaphosa kuliko kusigana na wenzake ndani ya kile chama cha ANC. Ni kama yeye ameitrafiana ama kutofautiana na aliyekuwa makamu mwenyekiti wake ndani ya chama cha ANC, kwa sababu wakati yeye akiwa mwenyekiti wa chama cha ANC, makamu mwenyekiti wake alikuwa ni Ramaphosa. Na isivyo bahati katika siasa za Afrika Kusini, mara nyingi mwenyekiti anaweza kuitrafiana na makamu mwenyekiti kulingana na muundo wao wa kisiasa ulivyo. Kwa nini? Kwenye uchaguzi ni kama nilivyosema hapo awali, baada ya wabunge kuchaguliwa, wale wenye viti wa vyama ndio ambao majina yao yanapelekwa kupigiwa kura ndani ya bunge, kupigiwa kura na wabunge kwa ajili ya kugombea nafasi ya urais. Kwa hiyo ili uwe rais wa Afrika Kusini, basi utatokana na chama chako, ima umekuwa mwenyekiti wa hicho chama, basi jina lako litapelekwa bungeni kupigiwa kura na wabunge.